Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni, ndiyo kauli unaweza kuitumia kueleza maajabu ya nyangumi mmoja ambaye ameamua kuyakata maji kutafuta mwenza wa kuzaa naye. Taarifa kamili ni kwamba tovuti ya shirika la habari la Kiingereza BBC limeripoti kuwa nyangumi mmoja amesafiri kwa umbali wa kilometa 13,000 kutoka Colombia na kufika Tanzania kwa ajili ya kutafuta mwenza na kujilinda na mabadiliko ya tabianchi. Wanasayansi wanasema alionekana Bahari ya Pasifiki karibu na nchi ya Colombia mwaka 2017 kisha kuzuka tena miaka kadhaa baadaye kisiwa cha Zanzibar katika Bahari ya Hindi. Wataalamu wanaamini kuwa safari hii ya umbali wa kilomita 13,000 inaweza kuwa imesababishwa na mabadiliko ya tabianchi yanayosababisha kupungua kwa hifadhi za chakula au safari ya kutafuta mwenza. Mtaalam kutoka kwenye programu ya mamalia wa baharini nchini Tanzania, Ekaterina Kalashnikova, amesema tukio hilo ni la kushangaza na la kipekee hata kwa aina hii ya wanyama wanaohama sana. Nyangumi huyo mwanaume mwenye nundu pia aliwahi kuonekana katika pwani ya Pasifiki nchini Colombia mwaka 2013. Alitambuliwa tena katika eneo hilo mwaka 2017 na kuonekana kando ya Bahari ya Hindi visiwani Zanzibar mwaka 2022. Kwa mujibu wa wataalamu hao, wanadai huenda kitendo cha nyangumi huyo kutembea umbali mrefu kiasi hicho kumsaka mwenza kikawa kinachangiwa na mabadiliko ya tabianchi ambayo yamekuwa mwiba wa viumbe wanaoishi ardhini na majini ulimwenguni kote. Nyangumi wenye nundu huishi maeneo yote ya bahari ulimwenguni na wanatajwa kuwa na uwezo wa kusafiri umbali mrefu kila mwaka, umbali ambao unatajwa kuwa miongoni mwa safari ndefu kufanywa na viumbe jamii ya mamalia. Wakati huo huo, nyangumi huyo anaelezwa kwamba huenda amefikia uamuzi huo ili kutengeneza mazingira rafiki kwa ajili ya kuzaliana, maarufu kama kufanya breeding, katika jitihada za kuhifadhi mazingira. Hadi sasa hakuna sababu inayotambulika wazi kuwa imechochea nyangumi huyo kusafiri umbali mrefu kiasi hicho hadi Tanzania kusaka mwenza, lakini mabadiliko ya hali ya hewa yanaweza kuwa sababu, amesema Dr. Kalashnikova. Nyangumi hao wenye nundu pia wana sifa ya kusafiri umbali mrefu kwa lengo la kusaka malisho, hususan majira ya baridi yanapoingia.